Takatifu katika Biblia yameongelea sana kwa mtu ambaye anapenda kumtumikia Mungu. Paulo anaanza kwa kusema, isije ikaonekana nimewahubiri watu wanakwenda mbinguni kwenye ufalme wa Mungu, mimi mwenyewe nikawa wa kukataliwa. Lakini Paulo huyo kuna sehemu kasema, mimi Paulo nimeujenga msingi ambao ni Yesu Kristo. Kila anayekuja kujenga juu ya huo msingi aangalie anachokijenga, isije kawa anajenga makaratasi, siku ya kupimwa kwenye moto wa Mungu yakateketea. Isije kaonekana unajenga ni miti, siku ya kupimwa kwenye moto wa Bwana ikateketea. Angalia kitu unachokijenga katika huduma, katika utumishi wako. Na maanisha hivi kwamba Yesu akafika mahali akatoa mifano hii, akasema siku moja tulikuwa tukitembea, tukafanya mkutano mkubwa, tunataka kuvuka ng'ambo. Katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 57 mpaka 62 soma. Anasema tukataka kuvuka ng'ambo, kuna mtu mmoja ni mwandishi akasema nitakufuata. Lengo la mtu huyu kumfuata Yesu Kristo sio kwenda kuhubiri Injili, ana mambo yake, sio kuhubiri. Hana shughuli yoyote inayomhusu Mungu, hana kazi, kazi yake haimuhusu Mungu, haihusu utukufu wa Mungu, ana mambo yake. Ndipo Biblia inasema Yesu akamwambia, utufuate uende wapi na sisi? Kiswahili cha leo, mimi ningemwambia fuata mambo yako, rudi nenda nyumbani. Yesu aliwahi kuponya watu. Mgonjwa mmoja akasema, Baba nitakufuata. Yesu nitakufuata. Yesu akasema, nenda katangaze ulioyaona hapa, habari za kunifuata mimi wewe huwezi. Huwezi kwenda na mimi. Nataka kusema hivi, mbele yake kidogo ukisoma Yesu akiwa amemkatalia huyu kufuatana naye, mwingine akasema nifuate. Yesu anamwambia yule nifuate. Yule mtu akasema naomba unipe ruhusa nikamzike baba yangu amekufa. Yesu akamwambia hivi, waache wafu wazikane na wafu wao, wafu wawazike wafu wao. Lakini Yesu mbele kidogo tena akamwambia mtu mmoja nifuate wewe. Yule mtu akakubali kweli kumfuata Yesu Kristo, lakini akawa na udhuru, akasema unipe ruhusa nikawaage ndugu zangu kwamba nimeamua kuokoka, naanza kumtumikia Yesu Kristo, nikawaage. Penye kuaga hapo ndo shida. Wengi walipoenda kuaga, wanawake walipoenda kuaga waume zao, wakaambiwa funga virago nenda, sitaki mtu aliyeokoka mndani. Watoto wa familia walipoenda kuaga kwa wazazi wao kwamba tumeokoka, waliambiwa hivi, kwenye dini yetu sisi, kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu hakuna aliyeokoka. Kwenye kuaga pana tatizo. Uliyeitwa na Mungu umepata nafasi ya upendeleo. Kuna watu wanaitamani lakini Mungu hawataki. Wanamhitaji Mungu lakini Mungu hawahitaji wenyewe. Sasa wewe ukibahatika unahitajiwa na Mungu, hebu kubali. Kubali kukutana na dhoruba yoyote ile, umpate huyu Mungu ambaye mataifa mengi, makabila mengi, watu aina nyingi wanamtamani. Mwisho watu wakajikuta ni matapeli. Wameingia kwa Kristo ni matapeli, wahubiri wa Injili matapeli, Wakristo matapeli, Mkristo feki. Kwa sababu alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia sikutaki. Sikutaki. Karama ya Mungu haina majuto. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usilazimishe kitu ambacho huna na Mungu hawezi kukupa. Usilazimishe. Na ndipo ambapo unakuta saa mwingine anatamani angekuwa ni mtu wa kufanya miujiza, mtu wa kuombea watu, mtu wa kibali. Anakuta Mungu hajampa hicho kibali. Hatoi pepo wala nini. Anaishia kusema fulani ni Freemason, fulani mchawi, kwa sababu wewe huna kitu ambacho wenzio wanacho. Wenzio wamepokea, ni neema kutoka kwa Mungu. Usifikiri ni maombi ya kufunga na kuomba kila siku ndio unaweza kuwa vile Kristo anataka, vile Mungu anataka. Funga na kuomba haitawezekana, hautakuwa wa kwanza wewe. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, alipomkosea Mungu, ufalme ule aliupata kwa neema. Hakustahili kuwa mfalme.
Ule ufalme aliupata kwa neema, lakini alipokosea Mungu alimkataa. Ilitokea Samueli akamuombea sana toba, akamuombea sana rehema kwa Mungu. Mungu alisema, nimekataa. Kuna mtu nimeshajichagulia we mfalme, badala ya huyo nenda katika nyumba ya mzee Yese, kuna mfalme kule. Ndivyo ilivyo. Uwe na nabii, uwe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mwalimu, maadamu unataka kuifanya kazi ya Mungu, hakikisha umezaliwa na neema ya Mungu. Usilazimishe. Utafika mahali utafanya kazi vizuri, lakini mbinguni huendi wala hamna mahali pa kukaa, kwa sababu Biblia inasema mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokwepo. Sasa kama mbinguni wamekukataa, utakaa wapi? Utakaa wapi? Injili hii isikukwaze, ila ikutengeneze katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Napiga kelele za ushindi, e Bwana wangu umenishindia.